Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Karibu sana mtazamaji kwenye channel yako ya Nguvu Constable Kenya TV. Make sure una subscribe na una share. Na mwanaharakati na wandani wa karibu wa Bruce Chawa 001, kijana aliyelawitiwa Mombasa, wakiwa pale Shanzu Law Court, wamesema kesi hiyo imeingiliwa na matajiri ambao wana mpango wa kunyamazisha kesi hiyo na kufanya kijana asipate haki yake. Hiyo hapo mbele wanaharakati wao wakiongelea kuhusu kesi hiyo, na usikose kusubscribe na kushare.
Sisi ndio wale wanaharakati ambao ni wa haki za binadamu, na tuko hapa leo Shanzu Law Courts, na tunataka kuomba kama serikali inaweza kutusaidia kijana wetu Bruce akapata justice. Manake vile tunaona hii kesi inapelekwa ni kama ambao sasa imekuwa ni ya matajiri versus maskini. Sasa na Bruce yeye ni maskini, matajiri wanatumia pesa kujaribu kuharibu kesi. Na sisi pia tunaomba serikali, tunaomba Raila na Ruto, mahali mlioko, msimame kama wazazi. Huyu ni kijana maskini amedhulumiwa, na nyinyi mtusaidie pia huyu kijana aweze kupata justice. Msikae upande mmoja wa matajiri, muangalie mambo ya chama ama mambo ya party ama muangalie mambo ya siasa. Tuweke siasa kando kwanza, Bruce apate justice, kwa sababu tumeona hapa kotini leo ile kitu inaendelea hapa ni kama kuna pesa zinatumika kuzuia kijana Bruce asipate justice. Manake hata wao waathiriwa wengine hawajashikwa mpaka saa hizi, waliotajwa na Bruce wote hakuna mtu ameshikwa. So inaonekana pesa inatumika kwa sababu Mombasa County wanasema ina wenyewe. Bruce ni mbara. Kwa hivyo kama yeye ingekuwa ni mtoto hapa pwani, sidhani kama Bruce angepitia unyama kama yule. So tunaomba Mungu na tunaomba nyinyi pia viongozi msikize kilio chetu. Mimi kama mama kwanza na
Majina ni OG wa Jomvu. Mimi leo tuko hapa Shanzu Law Court na naweza waambia hii si jambo la Mombasa peke yake, Kenya mzima. Hii kitu ishakuwa ya kisiasa sasa, na kama kijana mwenzangu Bruce tunataka apate haki yake. Tunaongelea kama vijana, na what I can tell, justice ikuwe kwa Bruce. We are going to demonstrate if this thing is not going to be taken serious. Kama ni project za Mombasa za county tutazisimamisha mpaka hii kitu ijulikane. Impeachment ilituzuia tukanyamaza, lakini sasa we are serious on it. Raila na President Ruto, tusaidieni ama mkae kando, kila mtu abebe msalaba wake. Sisi kama vijana hatutaki mchezo, na kama ni siasa kweli tutazifike. Sisi ni wabara na yule kijana ni mbara, na sasa hivi anyanyasika. Kama ni pesa, nyinyi mwageni pesa, na sisi pia tunaomba mashirika yote wale, we don't have sponsors, lakini kama hii kitu imekushika, come through, tutagi kila mahali. Na these people, they were more than 10 people, and wenye wamepatikana so far tunaambiwa tu ni wanne. We need pia watu wengine wote wakuwe kwa custody, wenye wote wametolewa na bond, chochote kile wamefanya wakatoka, pia tunataka wakuwe ndani, kwa sababu hii si kitu ilikuwa ipelekwe hivi hivi. Kama ushahidi upo, tufanyeni kazi na huo ushahidi. What I can tell you people, the young ones outside there, mkiona these pictures we are going to supply them everywhere, kwa TikTok, kwa mitandao yote. Mkiona vijana, nitagini tu mahali popote pale na justice.
Mumekosa ajenda, munatukana mpaka bwanake mama Zamzam, Baba Razia, baba anayejiheshimu, hana maneno na mtu, hautawahi kumwona kwa mitandao. Amekuwa akimsupport mke wake tangu hajapita women rep. Mama Zamzam akipita akianguka, baba county, Baba Razia yuko na yeye, amemshika mkono. Mama county ameanguka mara ngapi? Ushamwona Baba Razia akimgeuka ama akimtenda? Amekufa na mke wake, na it's so rare kupata mwanamume kumshika mkono mke wake kama vile Baba Razia amemshika mkono Mama Zamzam. Tunakupa kongole Baba Razia, na Mungu akupe maisha marefu, uzidi kumpa support Mama County. Na wale wanaoumwa wakikuona wewe ukitembea na Mama County kila mahali waumwe sana, manake ni si wewe si ni mume wake, si ni mkeo huyo. Ukitembea naye ukienda naye huku ukienda naye huku, wao yauma nini? Wametoka sasa kumtukana Mama County, sasa wanamtukana bwanake Mama County. It won't make a difference. We will answer you. Na sasa venye nyinyi mumeanzisha ligi ya kumtukana bwanake Mama Zamzam, sisi pia kama machawa na madai hado Mama County tukimtukana huyo mke wa Abdulswamad mtasikia raha. Manake Zamzam ndio kwenye kiti, mnamwataka Zamzam na mnamwataka bwanake.
Sisi tukiwajibu hatumtaji mke wa Abdulswamad wala hatumtaji mamake Abdulswamad, Mama Nasir. Lakini hii tabia hii venye mmeanza hivi juzi, mmeanza kumtaja Baba Razia, Baba County, mnamtukana matusi ya kila aina. Sisi pia tutamtukana huyo mke wa Abdulswamad na huyo mamake Abdulswamad tutamtukana, familia yake pia tutaitukana. Mkimwaga unga tunamwaga sima, mkimwaga mboga tunamwaga unga. Hamwezi kumtukana baba bwanake Mama County na yeye siye kwenye hayuko kwenye uongozi. Hata kisa na mkasa watembea na mke wake na kumsupport, mnamtukana. Tutamtukana pia Mama Nasiri na tutamtukana mke wa Abdulswamad. Tunajua mambo yao machafu machafu, biashara zao mbovu mbovu, twazijua, tutazianika. Take us where you want to take us. Niliwaambia hamtamtaja Mama County nikiwa hai, ombeni nife na sifi leo. Niko na siku nyingi za kuishi, kuwasumbua, kuwasemesha na kumdefend my women rep Honorable Zamzam Muhammad.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.